Billnass I think tumtoe kwenye kundi la wana hip hop. Billnass ni miongoni mwa wasanii au wana hip hop walilolisoma soko linataka nini. I think ndio mwana hip hop ambaye ana uwezo wa kutengeneza numbers zaidi. Na hisi ndio mwana hip hop ambaye anashirikiana na wasanii wa Bongo Flava kwa 100%. Yaani Billnass tumtoe kwenye ile kundi la wana hip hop. Billnass ameamua kuwa mfanyabiashara, hataki kusifiwa mwana hip hop kwa sifa tu. Anataka kuambiwa mimi ni mfanyabiashara. Ndio kitu alichowini Billnass. Billnass sasa hivi engagement anapata kubwa sawa na wasanii wa uimbaji wa Bongo Flava. Mimi ni msifu sana Billnass, ameamua kuwekeza kwenye biashara. Na msanii yoyote ambaye anaamua kugeukia biashara, amesoma soko, amekuwa na akili. Kwa mfano kwa weusi, lazima tumpongeze G Nako. G Nako ameamua kuchange, ameamua kuswitch, afanye biashara. Muziki huwa msimamo, si msimamo mkali wa hip hop, utakula msimamo. Yaani hicho lazima wasanii wetu waangalie. Lazima ufanye biashara, utengeneze numbers. Muziki wa sasa hivi haulipi kwenye show tu. Muziki wa sasa hivi unalipa kwenye numbers. Unatengenezaje numbers? Ni swali ambalo msanii lazima ujiulize. Ndio maana Billnass ameamua switch, atafute namba. Yaani hicho tukubali tukatae, Billnass hongera, lazima tumpongeze. Aidha nyimbo zinaenda au haziendi, lakini Billnass anatengeneza numbers kuliko wasanii wengi wa hip hop kabisa. Yaani Billnass ameamua kulisoma soko la hip hop vizuri. Soko la Tanzania linataka nini? Mimi naenda nalo hivyo hivyo. Billnass yeye unamsikiza mwana hip hop? Kwa hip hop ipi? Anafanya nini kwenye hip hop? Of course ameamua afanye biashara. Hivyo ni vitu ambavyo wasanii wachache wana uwezo wa kuswitch kabisa yani. Yaani nilivyosikiliza kinamba namba ya Billnass, nikaangalia Fallen Angel alioshirikishwa na Ally Kiba, nikaangalia baadhi ya nyimbo ambazo kafanya na wasanii. Wow, yani unabaki tu unasema wow, Billnass ana collab na Diamond. Can you imagine? Billnass amefanya collab na Jux. Billnass anafanya collab na Nandy. Billnass anafanya collab na Jay Melody. Billnass anafanya collab na Marioo. Wow, Billnass anafanya collab na Whozu. Hapo nimekutajia hapo. Niambie Billnass kafanya collab na mwana hip hop yupi? Yupi? Kafanya naye collab kwamba yes, nina collab na mwana hip hop 1 2 3 4. Hakuna. Billnass ameamua kufanya biashara ya muziki. Hiyo lazima tukubali, tukatae. Na ndio mwana hip hop currently Tanzania, currently mwana hip hop mwenye uwezo wa kutengeneza numbers nyingi. Mwana hip hop mwenye uhakika wa kutengeneza numbers kwenye platform za muziki. Ana uhakika kwa aina ya muziki anaoufanya. Kwa mfano kashirikishwa na Ally Kiba kwenye Fallen. Wewe unajuaje kama Ally Kiba pia kashirikishwa na Billnass? Unaelewa? So ndio maana nimesema Billnass ameamua kufanya biashara ya muziki. Hiyo lazima tukubali. Na ndio wasanii wengi lazima waswitch kama alivyofanya G Nako. G Nako nao anatengeneza numbers. Mimi na uhakika kabisa G Nako sasa hivi anatengeneza hela. I think G Nako muziki umeanza kumlipa kwenye upande wa numbers, digital platforms. Nina uhakika kabisa kuna kitu anakipata tofauti na zamani. Yaani kabisa huwezi kumcompare G Nako wa leo na G Nako wa miaka 4 5 iliyopita ambao alikuwa anafanya hip hop ngumu. G Nako sasa hivi anatengeneza pesa, anatengeneza numbers. Na ukiwa na uwezo wa kutengeneza numbers, maana yake ni kwamba una uwezo wa kutengeneza pesa. Hiyo ndio ukweli. Hata ukienda weusi pale, G Nako kawapiga wenzake mbali sana. Kawapita mbali sana G Nako. Mbali sana kwenye upande wa numbers. Mbali sana, hiyo lazima tukubali kwa sababu vitu vinaonekana. Kwa hiyo kiukweli mimi nimpongeza sana Billnass, nimpongeza sana G Nako. Wameamua kufanya biashara ya muziki, wala hahitaji kueleza maelezo mengi sana. Hii kinamba namba ni wimbo ambao utaenda sana. Kwanza ni wimbo mkali, yani wala hahitaji hata kuzungumza mara mbili, si wimbo mbovu. Ngoma ni kali, yani simple like that. Ngoma ni kali, ngoma ni hit. Imetolewa na Billnass, yuko G Nako, yuko Whozu, hiti. Yani hiyo haihitaji maelezo mengi, kinamba namba. Na kuja kwa Harmonize, nilizungumza last time kwamba Harmonize kweli nyimbo ametoa nyingi ndani ya wiki na anafeli kwenye promo. Huo ndio kweli, sijasema wimbo wa Harmonize mbaya. Hiyo naomba tuwekane sawa. Sijasema Harmonize katoa wimbo mbaya, bali nimesema Harmonize anatoa nyimbo nyingi, lakini swala la promo anashindwa kulimanage. Hilo ni tatizo. Kwa mfano wimbo wa You Better Go, bonge moja la smash, bonge moja la ngoma, ngoma kali, hii ni hiti. Yaani kuna nyimbo hazihitaji hata maelezo mengi. Hii ni hit song, tena international song, wimbo wenye sifa wa kuwa wimbo wa kimataifa.
You Better Go ni wimbo wenye sifa ya kuwa wimbo wa kimataifa. Shida Harmonize, promo my brother. Alafu zipe gepu nyimbo zako, uzifanyie, uzipe muda, zifanyie promo kakaangu. Yani wala haina sifa. Hii ni biashara yako wewe. Yaani hii ni biashara yako, sio yangu, sio ya shabiki, ni biashara ya Harmonize. Zipe gepu, ngoma kali kama hii, unaweza ukashangaa baada ya wiki au siku kadhaa Harmonize anatoa ngoma nyingine, unajiuliza huyu anawaza nini? Ni kweli unafanya biashara digital, lakini kama huwezi kutengeneza numbers digital, maana yake ni pia huwezi kutengeneza pesa. Mimi nasemaje? Baada ya kutoa Single Again, baada ya Single Again, ngoma bora ambaye Harmonize kaitoa ni You Better Go. Yaani hii ndio ngoma kali baada ya Single Again. No doubt. Mpaka tangu nianze kumfuatilia Harmonize. Tangu nianze kumfuatilia Harmonize baada ya kutoa Single Again, hii ndio ngoma yake kubwa baada ya Single Again. Hizi zingine zimetoka, hizi zimetoka, zimepita, zimepita. You Better Go ndio ngoma kali baada ya Single Again. Na Harmonize kama utawekeza kwenye promo, bonge moja la ngoma, unatafuta collab moja remix na msanii mkubwa, bro, umeenda. Hii ni ngoma kubwa ambayo hakuna msanii utaomba umshirikishe akatae. Hakuna. Hakuna. Huu ni wimbo wenye sifa ya kuwa international song. Kila sifa unao. Umeimba melody kali, uandishi wako ni mkali. Mimi nimempa AKA mwalimu wa mziki wa Bongo Flava, teacher wa Bongo Flava. Hiyo nimempa AKA yangu. Men, jamaa ni bora sana kwenye uandishi. Nenda kasikilize You Better Go, sikiliza mashairi. Sikiliza mashairi kwa vina. Wala usiende pupa. Weka, vaa earphone zako, headphone zako, wherever, jifungie ndani, weka subwoofer, weka chochote unachotaka kuweka kwenye gari lako, vyovyote. Cheza ngoma You Better Go. Sikiliza vizuri. Isikilize vizuri, ifeel, utanieleza na utanielewa unachokuambia hapa. Bonge moja la ngoma, wimbo una ujumbe sijawahi kaa kuona. Ndio maana nikasema mimi kwa upande wangu, baada ya Single Again, You Better Go ndo ngoma bora kwa Harmonize. Wherever iende isiende, hii ni ngoma bora hata kwa uandishi. Hiyo lazima nilizungumze. Hii ni ngoma bora kwa uandishi, kwa melody, kwa kila kitu. You Better Go, bonge la hit, la smash, bonge la hit. So Harmonize sasa hivi bro, acha kwanza, tulia, tuliza mapepe, tuliza wenge, tuliza wenge, fanya promo bro. Usiwe mapepe basi kaka. Kila baada ya siku mbili wimbo, siku mbili wimbo. No, relax, tulia. Hii ndio ngoma bora. Yaani hii ndio ngoma bora ambayo itakuja kukupa tuzo ukiwekeza vizuri kwenye promo. Hii ndio ngoma yako bora baada ya Single Again. Yaani mimi napitisha hicho. You Better Go ni ngoma kali baada ya Single Again. Hapa katikati umevuruga sana. I think ulikuwa unajitafuta. Ulikuwa unatafuta ngoma gani itakuwa bora, lakini niamini mimi umeipata ngoma na You Better Go ndio ngoma kali. Sasa kinachotakiwa promo brother, promo. Umeenda Canada, ifanyie promo. Ifanyie promo You Better Go. Hii ni ngoma kali sana. Mimi na uhakika itafika mbali mno. Lazima tuzungumze, wala haina kupepesa macho. Wala mimi uzuri wake kama Harmonize kazingua namwambia kama kafanya vizuri lazima tuseme. Ndio maana nikasema wasanii wengi Tanzania wamezungukwa na machawa, sio watu wanaoweza kuwaambia ukweli. Machawa chawa tu. Ah, bro umeua, bro umeua, umetisha bro, we noma, we noma. Alafu swala lingine, wasanii wengi swala la management ni tatizo. Hawana management sahihi. Hiyo lazima tukubali tukatae. Management ni tatizo, watu ambao wanaweza kucontrol wasanii. Shida miongoni mwao ni wasanii wa Bongo Flava wakubwa tu. So napokuwa nazungumza hapa, najua kabisa wasanii wetu hawaambiwagi ukweli na watu wao wa karibu. Watu wao wa karibu wanawasifia tu. Wanawasifia tu. Sasa mimi siwezi. Yaani mimi siwezi kukaa hapa niweze kusifia wewe noma, wewe noma. Kama umefanya vizuri nakwambia wewe noma. Kama umezingua nakwambia umezingua. You better go Harmonize, utafeli kwenye promo. Lazima tukubali. Kwenye swala la promo lazima utafeli tu na kujua. Baada ya siku mbili wimbo, baada ya siku huwezi kwenda popote kaka. Na ndio maana wewe mwenyewe Single Again ulifanyia tour mpaka nje ya nchi. Mpaka wapi ukafanya tour. Sasa kama huwezi kuwekeza kwenye tour, kwenye kufanya promo wimbo wako, maana yake ni kwamba tutaendelea kuzunguka humu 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 humu. Mimi nilizungumza juzi wimbo wa Darasa, unausikia wimbo wa Darasa popote na Harmonize? Wimbo wa kawaida. Wimbo wa kawaida sana. Unausikia wapi? Wapi unausikia? So point yangu ni moja, Harmonize, fanya promo kwenye hii ngoma. Hii ngoma nitakutoa, itakufikisha mbali. Hiyo lazima tukubaliane nacho.